Unaangalia Juu Media.
Kilichonisukuma ni mkwamo wa mradi huu ambao unatekelezwa katika eneo hili ambao unahusiana moja kwa moja na wizara yangu. Kwa hiyo nimesema nije nikutane na wakandarasi wa mradi, lakini na timu yangu ya wizara, tujadiliane kwa pamoja ili tuone pale ambapo pamekwama na tutoe namna sasa ya kwenda kukwamua huo mkwamo, kwa sababu nia ya serikali ni kuona kila kitu ambacho tumekipanga kinaenda kukamilika, tena kinakamilika kwa ufanisi na wakati ambao tumeupanga. Kwa hiyo hapa nyinyi wenyewe mmejionea mradi huu umesimama kwa muda sasa, hakuna kitu kinachoendelea. Wazanzibari wengi wana matumaini makubwa na huu mradi. Mheshimiwa Rais ameshakuja na tumeshatoa ahadi nyingi kuhusiana na huu mradi. Kwa kikubwa ambacho nimekibaini kwa baada ya kuzungumza na pande zote mbili, manake fedha ndicho kitu ambacho kime pamoja na mambo mengine, lakini nayo imesaidia kukwamisha kidogo kuendelea kwa huu mradi. Na nimewataka wenzetu wa JKU ambao ndio wakandarasi kuhakikisha kwamba kama sisi tunatimiza wajibu wetu kuwatafutia fedha, na wao wajikomiti kumaliza mradi huu, na tumekubaliana kutoka mwezi wa 7 na wa 8 utakuwa umekamilika.
Sisi maagizo yote ambayo Mheshimiwa Waziri ametupa tunaahidi kuyatekeleza kwa uharaka na kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Waziri ametuagiza pale once tukipata fedha basi kazi iende kwa haraka. Cha kushukuru kwamba sisi tuna nguvu kazi ya kutosha. Kwa hiyo tunaahidi kwamba nguvu kazi hiyo tutaitumia na tutamaliza kazi kama ambavyo ametueleza.
Kwa hiyo mradi naujua A to Z, na mradi upo unaendelea, lakini unaendelea majengo, haujaendelea ufanyaji kazi kwa wajasiriamali. Kwa hiyo mradi umesimama kiasi, ela tunategemea labda utakapoendelea basi mradi utakuja kuwanufaisha wajasiriamali hapo mbele tunapo.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.